Bana, niko na mzee wa Utopolo, moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Young Africans. Wana Simba wapo kileleni, Young Africans wako nafasi ya pili. Nataka tuzungumze mawili matatu. Jana wamepanda kileleni, mzee wa Utopolo, wameongeza gap lenu. Umeliona ile? Mbona unaanza kucheka?
Kwanza napenda kuwasalimia kwanza Tanzania. Unajua kwanza leo nimeingia na kinjonjo moja fulani hivi. Watanzania bwana, lazima niingie na kanyimbo fulani fulani kwanza. Kwanza habari za saa hizi, kwanza nawasalimia. Nimefuzwa na wazazi wale walonilea, kusahau misiwezi, sababu minazingatia hayo majumba ya kisasa, wapo watochukua. Usijione mzembe, kupata ni majaliwa. Majaliwa bwana, majaliwa. Ng'ombe kanyimwa ndevu, lakini mbuzi kapewa. Unasema?
Bwana, watani zenu wako kileleni, wameongeza gap bwana.
Kwanza unaona, ona ninavyofanya kwanza, ona kwanza hii unajua nini?
Pointi 4.
Hii bembeleza mwana, bembeleza kichanga hii baba. Baba toto limebebwa jana. Baba sio kwa mbeleko zile kaka. Yaani wale watoto wale 2024 25 wanataka ubingwa kinaga ubaga, wanataka ubingwa yani kinguvu, wanataka ubingwa yani kimbavumbavu. Sasa vijana toke wapi kaka?
Wamesajili vijana
Mimi jana nimekwambia kuna cha Mavambo, hakuna cha Mkwala, hakuna sijui yule mwingine mfungaji wa goli sijui wa Ateba, hana maajabu yoyote kaka.
wakina Mavambo, Ateba,
Mbeleko kaka.
Lionel Ateba,
Mbeleko kaka, mbeleko namna hii, mbeleko.
Lionel Ateba.
Nimekwambia hivi, Yanika katika mtu aliopiga soka safi, katandaza soka migebuka kutoka Mwanza. Baba nampa maua yake Pamba Jiji. Baba kapiga soka safi. Baba Pamba kapiga pira winome jana, kamtembezea mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi aliomba dakika 90 ziishe. Nimekwambia ulimi huu ulimemtoka jana, ulimi ndara, ulimi huu. Nimekwambia hivi, kwanza ile penalti yenyewe, penalti mchongo. Ile waliopata watoto wa Mudi wale. Ile penalti mchongo kaka, mimi ningekuwa ndo refa wa mpira ule wa jana, mimi nisingeruhusu penalti kaka. Mimi nisingeruhusu penalti kaka.
Sasa wewe uone pale Ateba ameangushwa bwana.
Kaangushwa wapi kaka? Yule mchezaji wa Pamba kajibalance, mwisho wa siku Kateba kamfuata. Sijui tunaelewana sijui. Yule mchezaji wa Pamba baada ya Ateba kumwegemea yule mchezaji wa Pamba, yule mchezaji wa Pamba anadondoka chini, Ateba kamfuata. Mimi ningekuwa refari ningesema umejidondosha Ateba. Mwisho wa siku kwa sababu refari mwenyewe alikuwa mchongo, kapewa muamala, karushiwa pesa kwenye mpesa, karusha katikati. Karusha nini, kafanyaje? Kaweka katikati kwamba miguu ya mtu mzima, penalty box, ndio yule anapata kigoli na akaenda kupiga yule yule. Sasa mtu kama kaumia kweli, kwa nini anaenda kupiga? Mimi ninavyokijua mimi, mtu akipata penalty na yule aliyofanywa madhambi hawezi kwenda kupiga, anaenda kupiga mtu mwingine. Kwa nini kaenda kupiga Teba yule yule? Ile cha kubanga cha kubanga. Sasa tuseme bila penalty ile mtoto wa Mudi alikuwa anakandwa au anatoa sare anashona kijora kule. Sasa ngoja, hebu twende kwenye goli lile la Pamba Jiji. Unaambia kimepigwa kichwa cha two head. Unaona kile kichwa cha two head cha Pamba Jiji? Bwana, naweza nikasema kwamba Pamba wakati ule mpira unapigwa ilikuwa kona ile, si ndio hivyo? Ilikuwa kona ile. Ile kona wakati inakuja, sawa Yule mchezaji wao lile panzia lao lile likamala lile liliruka tena kule walikoruka kule walikuwa wachezaji wa Simba watupu. Hawa Pamba walikuwa wamejitenga pembeni, alafu wachezaji watoto wa Mudi wale walikuwa wamesimama titi for tati na mchezaji wao nani yule golikipa wao nani yule shati lile. Mwisho wa siku wakati yule mchezaji anaruka ndo akaenda kujikwaa kwa mchezaji wa watoto wa Mudi, ndo yule nani golikipa anadondoka chini huku nani yule kijana anaitwa nani yule Mpole akapigwa tu hedi imo. Mwisho wa siku nakuja kusema golikipa wa watoto wa Mudi, yani Kamara Panzia kafanywa halafu na Pamba, hakufanywa halafu na Pamba.
Ule aliona alianguka pale bwana, alisukumwa.
Kasukumwa na nani? Kasukumwa na nani? Kaenda kujikwaa kwenye miguu ya wachezaji kama sio nani yule Pasco Kapombe yule. Yule Kapombe yule. Shomari Kapombe, sijajua. Mimi nimekwambia jana faulo ile ningekuwa mimi nisingeiruhusu penati. Kwanza ile penati yenyewe penati mchongo, alafu kwenye goli ambalo limefungwa na Pamba Jiji, mimi ningekuwa mimi ningeruhusu mtu kati, kwa sababu yule golikipa kaenda kunyigua kwenye miguu ya Kapombe. Sasa utasemaje kwamba sio goli? Ndio maana nimekwambia hata refari wa jana alikuwa kabeti. Sijui tunaelewana, sijui alikuwa kafanyaje, alikuwa kabeti. Sasa tuambie, sasa hivi si wameanza kubeti, sasa hivi si wameanza kushinda vile vigoli vya chakubanga chakubanga. Hatutaki lawama mbele ya safari, na ndio maana sisi tumefungwa dhidi ya Azam tumelizika, tumefungwa dhidi ya Tabora tumelizika. Sasa tunasema kufunga. Tumesema mechi ile sasa basi hatufungwi tena kaka. Sasa hivi tumemshusha yule kocha yule ambaye aliondoka yule. Kwanza alikuwa anatumwa na watoto wa Modi. Sasa tushamuondoa yule. So huyu nani huyu kocha wetu aliondoka juzi juzi huyu kaka. Ilishaanza mipango ya watoto wa Mudi kumnunua yule Gamondi. Na ndio maana tulikuwa tunafunga ile michezo kaka. Sasa kaka mimi nimekwambia mimi kwanza watoto wa Mudi wana nyakati nyingi za kutumia kuharibu wachezaji wetu. Moja, wametupandikizia kuna ule mdada mwingine ule umepandikizwa. Mimi najua yule dada yule ni Simba lialia kaka. Yule dada yule nani yule anaitwa nani kidada hiki kinapenda penda sana kila mchezaji anayekuja kamdandia, kila mchezaji anayekuja kamdandia. Huyu nani huyu? Nani yule? Huyu tunapendaga sana tulikuwa wengine walikuwa mimi nilikuwa sipendi kumuita shemeji. Huyu nani huyu? Dada ile la mjini ile nani? Hebu nikumbushe kidogo huyu. Nani huyu alivalishwaga jezi na Aziz Ki pale Benjamin Mkapa pale. Lile mimi namjua kinaga ubaga, yule ni mtoto wa Mudi yule. Na ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza huyu mtoto wa Mudi Hamisa Mobeto huku Yanga kafata nini huyu? Naomba viongozi wa Yanga wachunguze kwa umakini, na ninavyokuhakikishia kuanzia mechi ile tumepoteza ile mechi ile ya nani wale wa Tabora wale, Mobeto utamuona kwenye majukwaa, kwa sababu kuna clip moja inatembea tembea, Azizi kama amemvalisha ile jezi, Mobeto akaiangalia hivi, yani kama mtu ambaye haelewi yeye, alivyopanda kwenye majukwaa alivyoenda kukaa kule, kaivua ile jezi kaitia kwenye mapaja. Kwa hiyo yule mtoto wa Mudi katumwa na watoto wa Mudi. Sasa niseme hivi, kufungwa sasa basi, maadamu tushatoa yule Gamondi, sasa tumeleta pira Mjerumani. Watoto wa Mudi sasa hivi wananunua mechi huko, hatutaki lawama baadaye.
Wanasema wamemsajili Ateba kuwanyanyasa mabeki.
Sasa unavyosema umemsajili Ateba, nitajie goli gani aliofunga Ateba akiwa mita 200 akamlenga golikipa na akatoka anashangilia kama kina nani, kama kina Chama, kama kina Dube, kama kina Aziz Ki, kama yule mtoto wangu kutoka Iringa yule Muzize, kama kina Mdathiri. Sasa huyo Dube huyo. Sasa Dube tunaona hii mechi ya kimataifa ya ligi ya mabingwa. Sasa hivi tumempa yule Dube yule. Sasa tunaenda kufungua milango yake mnamo tarehe 26 kaka. Sisi tuongei na watoto wa Mudi bwana wewe. Sisi tunaongea na watoto wa Mudi. Sisi tunaongea na watoto wa Mudi. Sisi tuongei na watoto wa Mudi, tunaongelea vile vilivyokuwa asilia. Ndio maana nimekwambia kuelekea mechi ya tarehe 26, mwananchi kila munu tunaomba tukutane Benjamin Mkapa. Mechi ile ya Mwanza, unaona walishaanza kwanza visingizio tangia mapema. Tangia ile mechi kesho waliingia kufanya mazoezi, anasema amevanyiwa furugu sijui na mkuu wa mkoa yule anaitwa mwenyekiti wa usalama wa mkoa. Sasa watoto wa Mudi nyinyi mnaleta vurugu, unataka mkuu wa mkoa afanye, na ndio maana kaagiza polisi waenda wakatoa wale vijana, maana mle ndani kulikuwa kuna vijana wa Pamba Jiji nao walikuwa wanafanya mazoezi hivi. Wachezaji wa Pamba Jiji wanawakataza watoto wa Mudi asiweze kufanya mazoezi, ule si uwanja wao ule. Na watolea mfano tulivyocheza mechi ya Singida Black Star, ilikuwa Zanzibar kule juzi juzi tu hapa. Sisi tunafanya mazoezi, Singida naye kaingilia kati. Lii, lakini sisi hatukuwatimua. Bwana, tulimtimua Singida Black Star kule. Tuliamua na yeye afanye mazoezi. Unaona? Sasa watoto wa Mudi waliwaona wale Pamba anafanya mazoezi wakawatimua. Kwa sasa vurugu likawa kubwa. Ndio wale vijana wakaanza kukimbizwa na makomando watoto wa Mudi. Ndio wanajifungia vyumbani, mwisho wa siku wale wakawapigia simu nani mkuu wa mkoa ambao ni mwenyekiti na wa usalama wa mkoa wa Mwanza ndio kuja pale. Mwisho wa siku wakaanza kujitetea sasa, kujitetea. Lakini wale halisia watoto wa Mudi mpira hawana, kwa sababu unaona goli lenyewe la mchoko hivi bila penalti ile mtoto wa Mudi, wewe niambie
Mpira hawana na wanaongoza ligi.
wewe bwana, wewe umeuangalia ule mpira jana? Twende kwenye ngoja, na sisi tunataka hapo hapo.
Wanaongoza ligi pointi 4 wamewazidi.
Wameongoza kwa pointi 4, ananizidi mimi. Muulize mpaka sasa hivi kacheza mechi ngapi na mimi nimecheza mechi ngapi? Muulize hapo. Kwanza mpaka sasa hivi mimi na kipolo na mimi nampigia mahesabu. Sasa ananizidi pointi ngapi? Ananizidi pointi 4. Ananizidi pointi 4. Sasa ngoja. Sasa nikimaliza mchezo wangu wa siku ya tarehe 30 Benjamin Mkapa wa kimataifa. Si ndio hivyo? Tarehe 26. Nikimaliza mchezo wangu wa tarehe 26 Benjamin Mkapa. Sawa namfuata Namungo na kwenda na mkunguta Namungo, mtoto wa Mudi inabaki pointi moja ile ile, si ndio hivyo bwana? Nikitoka kule kwa Namungo anakuwa anazidi pointi moja. Naondoka zangu kumfuata nani yule? Nani na safiri kwenda nje za nje. Nikirudi hizo za nje za nje nakuja napiga kipolo changu dhidi ya Fountain Gate, nikishinda na mzidi pointi ngapi? Pointi 2.
Yeye atakuwa hajacheza.
Mtoto wa Mudi nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mimi nina faida juu yake. Ukitaka uamini, Tena washukuru kwanza ligi imesimama. Vinginevyo na ligi imesimama. Unajua kwa nini kacheza ile mechi ile? Kacheza ile mechi ili mradi kumkomoa Yanga. Yaani kwa sababu tulikuwa tunacheka kwamba anatuzidi pointi moja. Sasa wamelazimisha ile mechi wacheze ili mradi wao wanatuzidi pointi 4 bila kujua kwamba wanatupa kipolo, yani sisi tuna advantage. Yani ya kipolo hiki kimoja. Sasa tuwaambie, waambieni waombe mechi nyingine acheze tena. Unajua shida ya watoto wa Mudi, wanataka kushindana na sisi. Sijui tunaelewana sijui. Wanataka kushindana na sisi. Sasa hivi Yanga mwaka 1935, hawa watoto wa Mudi 1936 wanataka kushindana na sisi kaka. Wale ni watoto wadogo sana kwetu sisi kaka. Sasa tuambie, upcoming league ingawa timu zingine zinaendelea. Sisi tumerudi sasa kwa mechi za kimataifa. Acha sasa yeye acheze mechi zake za kimataifa na sisi tucheze mechi zetu za kimataifa. Ligi tutakaporudi hapa hatutaki malalamiko baadaye, pila no kwenda kukanyaga la kwenda kuchukua kombe. Mimi nimekwambia hivi, pila no kwenda kukanyaga la Kijerumani, pila kanyaga twende.
Unaenda kufanya nini mzee wa utopolo?
Tumemwona hata kocha msaidizi. Kama mara kwanza alikuwa anasema Mola alisio atakuwa kocha msaidizi. Wewe bwana wewe, watu wakaambia sisi hatutaki mchinani msaidizi wewe Mola. Kaja chuma kingine cha msaidizi kutoka huko huko. Yani yule kocha kaja na mtu wake kaka. Kaka, yani sasa hivi nakwenda kupiga pira la Mjerumani, kanyaga twende twende tukachukue kombe. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule. Tena mimi bwana Ngwale, mimi ningemwomba Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama watoto wa Mudi wanajiweza, tukitoka kwenye mechi za kimataifa, tukicheza mechi za ligi mbili, unajua kuna janga lilitokeaga katikati hapa na bado linaendelea uokozi pale Kariakoo. Sasa kama watoto wa Mudi kweli wanajiweza, wana kikosi bora, baada ya uokozi ya pale Kariakoo pale, ningemwomba Mama Samia Suluhu Hassan, namuomba awaitishe hawa vilabu viwili Simba na Yanga, aseme nyinyi vilabu viwili wakongwe katika nchi hii, naomba muitishe pambano la watani wa jadi kuchangia wahanga wa Kariakoo. Ah, kaka yule pale mtoto wa Mudi yule, tena sihitaji hata maandalizi.
Waliwapiga kuna kipindi fulani, unakumbuka?
Mwaka gani? Mwaka gani?
Ile uchangiaji waliwapiga, unakumbuka?
Nimesema hiyo zishapitwa na wakati.
Unakumbuka?
Nimesema hivi, hiyo ilikuwa kwenye makombe ya ulevi huko, kulikuwa kuna kombe la mtani wa jadi, watani wa jadi, makombe ya ulevi haya Yanga likataaga hayo. Muulize baada ya Yanga kujitoa kwenye makombe yale ya ulevi, muulize mtoto wa Mudi lini ashawahi kushinda. Mimi yani katika mtu ambaye nimemdufua mara nyingi, mtoto wa Mudi mimi naongoza kumkunguta, nimemdufua mara ngapi? Mara 4 mfululizo, na mpaka kwenye mechi ya mwisho wamebweka nchi zima, mpaka leo bado wanabweka.